Ndugu zangu, it's me again Ibra Jaimani hapa. Leo nitatengenezeni video fupi ya kuweza kuweka amount yoyote kwenye Idea Debater kuanzia 10,000 na kuendelea. Yes. Okay, nitaenda kufungua application ya Idea Debater ni kama hii mnavyoiona. Yes, na ukiangalia hapa hivi hizi tax horror hapa hivi, level ya kwanza ni Amazon, level ya pili ni Shop, na level ya tatu ni eBay, level ya nne ni Lazada. So hapa sisi hapa kwa kuwa tunaenda kuweka mtaji, hata tukiangalia kwenye profit mnavyoona profit bado iko 0 0, hatujaweka hela yoyote kwa hapa. Sasa tunataka tutengeneze video ambayo itawafundisha namna gani mtu anaweza kuweka mtaji wako kwenda kwenye Idea Debater. Okay. Yes, tutagusa palipoandikwa recharge. Amount tutakataka kuiweka sasa hivi, sasa tuweke 10,000 kama amount. Napiga next. Tutabidi tuchague tutume kwa mfumo wa dola au tutume kwa mfumo wa phone. Kama kwenye mfumo wa dola, nyinyi ambao mnatumia dola, tukigusa hapa mtatakiwa mtume dola 4.3, 4.3. Lakini kama sorry, imerudi nyuma sana. Lakini kama wewe unatumia mobile, nazungumzia namba, utagusa hapo kwa juu mobile phone, kwa utakuwa utume hii hapo hela, alafu jina litakuwa kuja ni Rosemary, namba ni hii hapo. Ngoja basi tukopi namba na jina tuhakikishe na amount, then tuende tukatume. Okay, baada ya kuwa tumeshamaliza kutuma hela, nimetumia simu ndogo kuweza kutuma, maana line ambayo ilikuwa ina hela haikuwemo kwenye simu kubwa. Hivyo nimehifadhi hiyo screenshot. Yes, nimehifadhi hiyo screenshot ya ambao muamala ni huwa hapo. Hivyo sisi tuta screenshot hiyo muamala. Ya, tukishamaliza ku screenshot hiyo muamala, tutarudi kwenye account yetu ya Idea Debater. Tutagusa hapo palipoandikwa, kama utakuwa ushatuma hela screenshot yako umeipata, utagusa palipoandikwa ya field and sort the voucher, utapagusa. Kuna sehemu ya kuwekea screenshot tutaweka hapa. Hivyo screenshot yetu ni namba 1 hii hapa, ambayo itakuja, tuta screenshot tu upload hapa. Yes, screenshot ndio hii hapo. Hakikisha screenshot ambayo unaiweka muamala iwe ni ya kweli. Yes, tutamaliza, tutagusa pale kuandikwa submit hapa. Unaona recharge amount ni hii hapo. Sasa tukienda kwenye recharge hapa inaonyesha kabisa kwamba ni hii hapo. Kama ikifeli endapo umetuma kiasi kisicho, itakuja hapa. Unaona hapa paliko no data. Kama ni successful utaikuta hapa. Hivyo tuweze kuwa wavumilivu. Baada tutawekewa tu kama dakika 5 hapa. Tukishawekewa tunarudi kwenye dashboard yako. Tukishawekewa tutarudi kwenye dashboard yetu. Kwenye dashboard yetu tutaikuta imewekwa hapa kwenye profit, endapo tutakuwa tumewekewa tutaikuta hapo 10,000. Na tukishaikuta tu hapa hivi, tutaruhusiwa sisi kufanya order. Ukitaka kufanya order basi kwa kila siku unaingiza, unagusa hapa palipoandikwa tax hall. Kumbuka kuna home, kuna order, kuna profit, kuna my. Hapa kwenye home ndo kuna sehemu ya kufanyia order ambako ni hapa kwenye Amazon. Kwa hiyo ukipagusa hapa, iza say hivi nimepagusa. Sasa hivi zero, hakuna order yoyote ambayo tushapewa kwa sababu bado mtaji wetu bado hujawekwa, hujaingizwa. Kuna sehemu pameandikwa check. Kwa hiyo pakisha yeko hapa, hapa pameandikwa check. Kwa hiyo mimi nitapagusa hapa palipoandikwa check, then nitagusa neno ambalo litakuwa limeandikwa pay. Hapa nitakuwa nimecheza order ya kwanza. Kwa order ziko 20. Okay, poa. Alafu upande mwingine wa order ambazo as I say order imekuwa uncompleted, unagusa hapa kwenye order yenyewe unapaona kama hapa bado kabisa sijawahi kufanya order yoyote, mnaona hapa bado hapajawahi kufanyika order yoyote unavyopaona. Okay, alafu huko kwenye my hapa kwenye customer service wako online masaa yote. Hii hapa ni ID yangu, withdraw my management. Hapa kwenye withdraw management ukiingia Una hapo maandiko bank names, account name, kama jina la benki, kama ni CRDB account yako, jina lako sawa, unaweza kusave au wenyewe unaweza kufanya African Bank Corporation, Akiba, Emergency, ndio hizo zifuatazo unatakiwa uchague. Au tutoke hapo twende kwenye kitu ambacho kimeandikwa receive address. Receiving address ni yule ambao unajua kutumia dola kama nilivyosema mara ya kwanza. Hapa hivi kwenye full name utaweka postal code, religion. Kama ni real name, kama ni mimi hapa Ibrahim, postal code nitaweka ya mkoani kwangu. Religion kama ni Mwanza, Bukoba, Kagera, wapi huko wapi, sijui ni gani, kwa address poa. Sasa kuweka hapa ni kwenye receiving address. Password management, hapo kwenye password management unaweza ukabadilisha password. Hapo kwenye platform introduction, introduction ya platform, ukiwa na muda unaingia unaanza kusoma maelezo ili uweze kuwa ni kupata kitu chochote ili uweze kuitumia vizuri hii ya debate. Yes. Kuna sehemu pengine pameandikwa rules introduction, sheria zilizomo. Yeah, unaweza kuzisoma hizo hapa kwamba hii kitu inafanya kazi kwenye nchi 28, company ziko 53,000. Yes, unaweza kuangalia the way ilivyo ukipata muda mwenyewe. Alafu kuna kitu kimeandikwa commercial data. Commercial data hapa ni ile kitu ambacho ni kama calculate kwamba umeanza na ngapi, total legislation ushaweka kiasi gani, ushafanya withdraw kiasi gani, ushafanya, yani kwa ujumla inaweza kukuonyesha ni kama calculate ambayo unatakiwa uwe nayo. Alafu kitu kingine, ukimwalika mtu humu unalipa shilingi 2,000 ya hapo hapo. Then na yeye huyo unamwalika akifanya order zile 20 vile vitu utakuwa na gain kitu fulani. Namna kumwalika, utagusa hapa kwenye interface, utagusa hapa, yes, utacopy link utamtumia, yes. Alafu hii hapa invite ni code, lakini link ya pili hii ndio imecombine vyote hapa. Lakini yeza sehemu tukadownload application peke yake, ametaka kukuomba kodi utampa hii ya juu. Lakini kama ni link kabisa unaweza kumtumia hii hapa ambayo kodi namba ni vyote vimejumlishwa. Asanteni. Asanteni kwa hapa, msio na shaka itawekwa ya kwanza. Okay, baada ya dakika 5 kuweza kusubiri, dakika in short zimepita kama muda kidogo, utaweza kuangalia kama utakuwa umeshatuwekea, kama utakuwa umeshatuwekea, kama utakuwa umeshatuwekea kwenda kwenye recharge record, recharge successfully. Yes, hii hapo imeshawekwa. Okay, naweza nikarudi kule kwenye amount kabisa, kwenye niangalie. Yes, nimeweka 10,000 ila wameniongezea 1,000 kama bonus, kama bonus wameongezea 10,000 kama bonus. Sasa hapa natakiwa niende kukusanya zile oda zao 20. Oda zao nazipata wapi? Nitagusa hapa palikoandikwa home. So hapa palikoandikwa home. Nikigusa palikoandikwa order penyewe, it means bado sijatengeneza chochote, ziko zero. Kwa nitagusa palikoandikwa home, then nitagusa hapa kwenye Amazon ambayo ni level moja ya kwanza. Nitapagusa. Kisha pagusa, unaona basi sasa hivi pameshawekewa dola 20, yani pameshawekewa oda 20. Hivyo nitakuwa nagusa hapa palikoandikwa check. Yes, nikishapagusa hapo nitakuwa niandike majina. Yes, nitakuwa niandike majina haya. Kwanza Abdul Shakuru Suleiman, Abdul Shakuru Suleiman, postal code ya mtaani kwenu au mjini kwenu 7075, region Bukoba, Kagera. Yes, natokea Kagera ndugu. Alafu nitagusa palipoandikwa save, nitakuwa nimesave, then nitagusa confirm. Nitarudi nyuma, nitasubiria load, then nitagusa palipoandikwa check. Hapa ndo nitapagusa.
Kwa hiyo nikishapagusa hapo, then nagusa palipoandikwa pay. Nasubiria kila kitu kitakuwa tayari. Mnaona hii ni order ya kwanza, nimepata hii hapa ya kwanza, then nitarudia. Utafanya hivyo mara 20 kwa siku kulingana na mtaji wako ulivyo, ila ni mara 20 kwa kila mtu. Hata kama ukiweka milioni 1 ila ni mara 20. Unaona sasa hivi ishapata 50, ishaongezeka. Then nitafanya kwa hiyo, utakuwa unarudia rudia hivyo hivyo, utakuwa unarudia rudia hivyo hivyo. Yes, unaona ishafika hapo, ishaongezeka. Kwa hiyo nikigusa check, kwa ambao mjui bado mjaelewa, mkigusa check nitagusa tena na hapa palikoandikwa pay. Hivyo kila kitu kitakuwa tayari na kisha kila kitu. Kwa mfano tukirudi huko nyuma mfano, no, hatuwezi kurudi nyuma maana nilikuwa natengeneza video. Okay, bila shaka kila kitu nitakuwa nimeshakielewa. Nishatengeneza oda 4 tu basi. Sasa nitakuwa nitengeneza oda 20. Kwa hiyo tutavumiliana. Okay, baada ya kumaliza oda zangu 20, mnaona amount imeongezeka. Amount imeongezeka, today earnings is hapo, experience mnaona. Yes. Sasa nitakuwa nirudi kwenye account yangu kule yenyewe. Yes, order ni hizi hapa ambazo nimezifanya. Order ziko 20 kwa 20. It means hii video nimetengeneza ili muweze kujua tu namna gani ya kuweka hela, namna gani ya kufanya recharge au namna gani ya kuweza ku complete zile order ambazo nawaambia ambazo ziko order 20. Okay, tutaenda kwenye upande wa balance. Unaona balance imeongezeka kwa leo ni hii hapa, ambapo ukimiza bado hujaalika hata mtu mmoja. Ukimwalika mtu mmoja unapata shilingi 2000, bado hujamwalika, na 2000 haitakuja hapa, itakuja hapa juu kwenye toto. Yes, labda huyo mtu uliyomwalika kila atakapokuwa na complete waone zile oda zake 20 zitakuwa zinajionyesha hapa. Kwa hiyo leo ni hii hapa nimepata shilingi 535, ila kesho sitopata hii tena ya hivi. Nitapata kama 560, au kesho naweza kupata 600 kwa calculate. Okay. Njia nyingine ya kutoa ambayo ni muhimu kabisa kwa Watanzania huwa wanapaswa sana kuijua ni kwenye gusa kwenye withdraw. Withdraw unachagua aidha utoe kwa njia ya benki, kwa njia ya dola, kwa njia ya mobile. Nitagusa kwenye mobile ambayo wengi wanapenda sana kuitumia. Hapa hivi nitaandika namba yangu ya simu, kama ni hivyo namba yoyote ya simu nitaandika ambayo ni ya kwangu. Nitachagua namba yangu, je ni mtandao gani, nitagusa. Kama ni Halotel nitaweka, alafu then hapa nitaweka ile name, majina atakayekuja kwenye hiyo namba. Kama atakuja naweza say ni Ibra, alafu nitaweka amount kuanzia shilingi 400 ni amount unaweza kutoa. Kama nikiweka 10,000 nitatoa. Kwa hiyo nikishagusa hapo ilikoandikwa confirm withdraw nitakuwa nimetoa. Nitakuwa sitaki kutoa, nataka niongezeke, mtaji uwe mkubwa na uwe mwingi. Namna kumwalika mtu wako, unagusa hapa nilivyokuwa nimewambia, unagusa kwenye hii kila kitu nishawaelekeza. Okay, nawatakia siku njema na utekelezaji njema. Sorry. Kwa hiyo nakuomba basi usisahau kusubscribe channel yangu ya Ibra J Money Online TV, Online Business. Vile vile kucomment, kulike na kushare. Nitatengeneza video nyingi nyingi sana za kuweza kuelimisha namna gani unaweza kutumia simu yako kuweza kujiingizia kipato kwa namna moja na nyingine. Okay, asante.